Dogo, mara mwisho tuliongea kistaarabu sana, lakini ukashindwa kutuelewa. Sasa leo tumekuja kukuchukua kwa nguvu.
Kwa hiyo ndio mmekuja kuniteka? Sawa, nitekeni.
Simon, hatuna muda wa kupoteza. Hivyo fanya kilichotuleta tuondoke.
Kwa nimeshangua sipendi kupiga mwanamke. Ila itakaponilazimu nitafanya. Kwa hiyo nakuomba utoke mbele yangu.
Mwanangu tulia kwanza nini? Tulia.
Yupo sawa kwa sasa. Na sumu alokunywa ni hatari sana. Na hichi nilokifanya hapa ni kama kuipunguza nguvu tu. Lakini sumu bado iko mwilini. Kwa hiyo sasa inabidi umpatie ile dawa tuliyompa Cheusi anywe. Umchanganyie na kisaka uchawi ili iweze kuua sumu yote mwilini. Na baada ya hapo ndo atakuwa amepona kabisa.
Na wewe mume wangu ndio jifunze kutulia. Kesa unachokiona wewe unabeba tu unachukua. Eh? Ona sasa ungekufaje?
Hapana mama, wala hata usimlaumu. Kama isingekuwa yeye kunywa yale maziwa, basi tungeanywa sisi. Na hapo lingekuwa tatizo kubwa zaidi. Maana hakuna mtu ambaye angeweza kututibia. Na huenda wote tungekufa. Pengine ni Mungu pekee ameamua kumtumia yeye kunywa yale maziwa ili tuweze kupona sisi. Kwa hiyo usimlaumu, ni sawa tu.
Hata hivyo nimekoma minya ni ngwengwe kushobokea vitu nisivyovijua mwisho leo. Maana imebaki kidogo tu niache ndala.
Tenda wema nenda zako, usisubiri shukurani. Pengine malipo yako utayakuta kwa Manani. Binadamu wengine kushukuru hawajui na hawawezi. Ni kama kumfuga.
Simon, uliniambia yule mtoto ana uwezo wa kuona matukio tu, hana uwezo wa kutufanya chochote kile. Lakini niona sasa matokeo yake. Nimeenda kwa kujiamini, lakini naona kilichotukuta. Na kama ulikuwa unajua hauna uhakika kuhusu uwezo wake, kwa nini uniaminishe?
Nurati, hata mimi mwenyewe sielewi. Na nilikuwa sijui chochote kabisa kuhusu hili. Na ndio maana hata mimi nilienda kwa kujiamini. Laiti ningejua kama kuna kitu kama hichi, nisingeenda kichwa kichwa vile. Kwa hiyo hii ni mistake tu imetokea. Na vizuri tumejifunza kitu. Kwa hiyo wakati mwingine hatutakwenda tena kama hivi. Tutakuwa makini zaidi.
Tutakuwa makini? Tutakuwa makini wewe na nani? Mimi hapa ndo nimeshanawa mikono babangu. Sitaki tena kufanya hii kazi. Tena ni heri nikabebe hata zege kuliko kupambana na kitu cha hatari kama hiki. Kwa hiyo wewe endelea tu na dili lako. Kama kutajirika, utajirike wewe mwenyewe, mimi usiniweke kwa chochote kile.
Nurati, usiwe hivyo. Mbona hizi changamoto za kawaida sana? Eh? Tena hapo tunatakiwa tufurahi kwa sababu tumegundua mtu tunamhitaji sio kuona matukio tu, bali ana nguvu zingine za ziada. Uwezo ambao tunaweza tukautumia na ukatuingizia pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo, haupaswi kuitizama hii kama changamoto, bali unapaswa kuitizama kama fursa. Kwa sababu kama ni almasi, basi imeshazidi kupanda thamani.
Sawa. Kama hiyo almasi inapanda thamani, acha waipate tu wewe babangu. Ila kwa upande wangu mimi siwezi kwa chochote. Acha nibaki na umaskini wangu. Na siwezi kuendelea kumchezea chui eti kwa sababu wewe unaniaminisha kuwa ni paka. Baba, tajirika mwenyewe.
We Nurati! Nurati!
Ujanja mwingi mbele giza, Ifanya yaikumbe visa, tambua ubaya ni akiba.
Majini wote wa baharini, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, naombeni msogee hapa.
Lakini Kinjunga, si uliambiwa unataka kunifundisha uchawi. Sasa mbona unaenda kuita majini tena?
Nisikilize Mbalamadi, nikwambie, sisi wachawi hatufanyi kazi yoyote ile bila msaada wa majini. Na hata ukimwona mchawi anapana ungo, sio yeye anarusha ule ungo, bali ni majini ndio wanaotusaidia. Na hata pia ukituona tunaingia kwenye majumba ya watu kupitia ukutani, sio sisi tunaoingia, bali ni majini ndio wanaotusaidia. Na hata pia ukiingia kwenye nyumba ya mtu ukakuta ile nyumba ni nzito, mwenye nyumba kaizindika vizuri, jini anakukimbia na kukuacha. Ndipo pale tunasikia mchawi kanasa, mchawi kakamatwa. Ndio hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo sisi wachawi tunavyovifanya, tunavifanya kwa sababu ya msaada wa majini. Ndiyo maana nimewaita majini ili niweze kuwaingiza kwenye hicho kibuyu chako, ili na wewe uwe na msaada wa majini.
Sasa hayo majini hayatonizuru?
Hawatokuzuru kwa sababu sisi binadamu tumepewa uwezo mkubwa. Tuna uwezo wa kuviamrisha viumbe vyote hapa duniani. Na ndio maana hata hao majini tuna uwezo wa kuwaamrisha, lakini ni kwa makubaliano. Yaani kuna ahadi unawaahidi, kila baada ya muda fulani kuna zawadi unawapa.
Zawadi? Zawadi gani tunawapa majini?
Ni vitu tofauti tofauti. Maana kuna majini wengine wanapenda kama tende, na ikifika muda fulani lazima uwape hizo tende. Kuna jini mwingine anapenda kuku, kwa hiyo utakuwa unamchinjia kuku kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo basi usiogope, ni vitu vya kawaida sana. Karibuni, karibuni sana. Karibuni, karibuni.
Wewe Kinjunga, unakaribisha kina nani sasa?
Wale majini niliowaita sasa wamefika.
Sasa mbona mimi siwaoni?
Mara nyingi huwa majini hawaonekani, na hata sisi wachawi tunafanya makubaliano nao tukiwa hatuwaoni, ila akifika kuna ishara huwa tunaziona, na hapa wameshafika kabisa, maana kuna ishara nimeshaziona. Sasa mimi nimewaiteni hapa, nataka muwe wasaidizi wa huyu kijana, na ninataka mumsaidie kwenye shughuli zake zozote zile za kichawi, na yeye atawapa zawadi kutokana na kile kitu mtakachokuwa mmekihitaji. Karibuni sana, tunawaahidi hatutowaangusha. Na pia tutawapa kafara zenu kwa wakati. Kakichukue.
Eh? Mimi naogopa.
We shenzi nini? Wewe si unataka uchawi wewe? Eh? Hebu acha uoga. Kama vitu vidogo tu hivi vinakushinda, vipi vitu vingine utaviweza wewe? Hebu nenda ukakichukue. Nenda ukakichukue.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa.
Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Hizi ni nguo zangu pamoja na za kaka. Hivyo naomba uzifue na uhakikishe zimetakata kabisa, na naomba uzifue na uzianike kabla ya kakako hajarudi. Sijui umenielewa? Zitakate. Nenda kachukua beseni.
We dada, miguo yote hiyo ndo nampa mtoto afue? We kipindi una umri kama wake ulikuwa unapewa miguo kama hiyo ufue? Au tuseme labda ndo mtoto wako kumzaa, ungempa miguo yote hiyo afue nguo zako na za mume wako kweli?
Wewe nawe umetokea wapi? Maana yani hujaitwa, yani umetoka tu kwa kurupurupu na kuja kuingilia familia za watu. Wewe anakuhusu nini mambo yetu? Au wewe ndo nyapala kwenye hii nyumba? Kwamba nafuatilia wapangaji wote pamoja na maisha yao. Yaani watu wengine sijui wapoje. Kuingilia ingilia tu maisha ya watu. Tena naomba ukome kwanza leo kufuatilia maisha yangu. Sijui umenielewa?
Sawa, mi siwezi kuingilia mambo yaliyoko kwenye familia yako, lakini likija swala la mtoto ni lazima nitaingilia, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako, na siwezi nikaona unamtendea mtoto vibaya eti nikae kimya tu kisa mambo ya familia yenu hayanihusu. Wewe ndo mke na hayo ndo majukumu yako. Sasa iweje mtoto wa watu unamkusanyia minguo yako, minguo ya mume wako aifue, alafu eti unataka nikae kimya? Hapana, siwezi. Yaani mimi nikajua wewe mwanamke ndo umekuja kwenye hii nyumba, huyo mtoto wa watu ndo atapumzika, atajisomea, lakini kumbe wewe ndo unampa majukumu yako mtoto aifanye. Hapana. Kuwa na huruma mwanamke mwenzangu. Basi sawa, tufanye hauna mtoto, basi mchukulie kama mtoto wa ndugu yako.
Kwa hiyo wewe ndio haki za binadamu au shirika la watoto? Sasa kama wewe unajua sheria za watoto, niko kwenye familia yako, usiniletee joji kwenye familia yangu. Yaani mimi namfundisha mtoto kazi, alafu wewe unamtetea. Unataka haribike awe mzembe au? Alafu baadaye je ionekane, oh mama Kambo alimharibu. Sasa huruma sio malezi. Kasongo, naomba uchukue hizo nguo na uzifue na zitakate.
Kasongo, acha hizo nguo, mwache afanye mwenyewe.
Kasongo, nimekwambia kafue hizo nguo.
Kasongo, nimekwambia usifue.
Aha, kwa hiyo kumbe mimi nakutuma unamsikiza jirani badala ya kunisikiza mimi, si ndio? Wewe unaona unanipanda kichwani unakuwa mjeuri, usikiwe, sijui umekuwaje wewe.
Bila shaka Joa na familia yake washazurika vya kutosha na ile sumu, na imani kwa sasa hivi wote watakuwa mandondocha pale ndani, maana ile dawa niloitia pale kwenye maziwa mtu akinywa tu ana paralyze kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna yoyote atakayeweza kumsaidia mwenzie.
Na vipi kama wajanya wote na amekunywa mmoja tu, labda kanywa mama Misondo na mumewe. Misondo si atamsaidia? Mama, hapa ni bora twende tukahakikishe, tukajue kama wamekunywa wote.
Mimi nina imani 100% kuwa wote washakunywa, maana kama kuna aliyepona wangekuwa washakuja hapa, maana wanafahamu fika kama sisi ndio tuloa pale maziwa. Lakini kwa huu kimya ninaoona mpaka sasa hivi, naamini wote washakunywa.
Sasa mpango unaofuata ukoje? Na kama washakunywa maziwa,
Kinachofuata tu ni wao kufa na njaa, maana hakuna anayeweza kujisaidia kwa chochote. Kwa maana hiyo, huu ndio mwisho wa Joa na familia yake.
wanakufa. Na vipi sasa kuhusu nguvu za Misondo? Angalikuwa mimi nazitaka, maana akifa si tutazipoteza.
Nguvu za Misondo tushazipoteza kwa sababu tulishindwa kuzichukua. Bora wote wafe ili wote tukose.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mpango wenu eh? Na mkadhani itakuwa rahisi, si ndio? Kweli nyie ni kwagu na kwaguzi. Na kweli nimeamini mtoto wa nyoka ni nyoka.
Hivi wewe Cheusi, msaada tuliokufanyia ndio akufanya hivyo wewe kweli? Yaani wema wote tuliokufanyia wakutuletea sumu sisi tufe? Kweli fadhila fadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Na hata hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa onyo tu, na hili ndio onyo langu la mwisho. Endapo mkirudia tena kuigusa familia yangu, sitawasamehe kwa chochote. Na naomba sisi tukahurumiana odo, kwa sababu nitawalipa mara mbili kwa kile mtachotufanyia.
Hii imewezekanaje? Ina maana wamekunywa yale maziwa wakajitibia au nini kimetokea?
Au labda hawajakunywa, wameshtukia kama kuna kitu tumeweka.
Hapana, mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Siwezi kuweka sumu ambayo wataishtukia. Na ile sumu niliyoiweka hauwezi kugundua madhara yake mpaka uitumie. Kwa maana hiyo, mpaka wametoka huko wamekuja hapa, ina maana kuna mtu ameitumia.
Sasa ni nani ambaye alitumia mpaka wakajua? Au atakuwa mume wake najua.
Bila shaka atakuwa ni mume wake Joa. Na kwa ukali wa ile sumu, bila shaka sasa hivi bado atakuwa kwenye hali mbaya. Sidhani kama nguvu za Misondo zina uwezo wa kuua zile nguvu ya ile dawa. Kwa hiyo ni lazima watahitaji msaada wetu kwa sasa. Na hapo nitawapa masharti magumu, itawalazimu wawe chini yetu. Joa, huwezi kunizidi mimi. Siku zote niko hatua moja mbele yako.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya jua ubaya, ubaya jua ubaya ni akiba. Ubaya jua ubaya, ubaya jua ubaya ni akiba.
Wewe vipi? Una shida gani? Mchuchu, sinaongea na wewe, shida nini?
Sio jirani yako.
Jirani yangu amefanya nini?
Amenipiga.
Amekupiga? Amekupiga kivipi? Yaani amekupiga kisa nini?
Eti mimi nilikuwa nafua, ndo nikamtuma Kasongo sabuni aende akanunue dukani. Ndo akasema eti mimi namtuma mtoto namnyanyasa kwa sababu mtoto sio wangu. Yeye akawa anamwambia eti asiende dukani. Mimi namwambia Kasongo nenda dukani, yeye anamkatalia. Ndo nikawa namlazimisha pale Kasongo, yeye akaja eti akanipiga.
Yaani Mchuchu, una uhakika hiyo ndo sababu ilimfanya akupige?
Ndio, yaani hata mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu hapo mimi sijaona sababu ya kunifanya yeye anipige. Na nahisi mimi yule atakuwa ni wivu ndo unamsumbua kwa sababu anasikia wivu mimi kuhamia hapa. Na nahisi yule atakuwa alikuwa anakutaka.
Mchuchu, una uhakika kweli hiyo ndo sababu ilimfanya akupige? Kwa sababu mimi siamini eti mtu mzima kama yule anaweza akatoka huko na kukupiga eti kisa hiyo sababu. Hebu niambie ukweli. Umemfanya nini mpaka amekupiga?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi wewe uniamini mimi na unamwamini yeye, si ndio? Yaani mimi mpenzi wako nakwambia nimepigwa na hata ushtuki. Ndio kwanza namtetea mtu ambaye amenipiga. Sawa, mimi nashukuru sana. Asante.
Hapana Mchuchu. Sio kwamba eti mimi namtetea. Ila ni ngumu sana kuamini kuwa eti hicho ulichoniambia ndo sababu ilimfanya mtu akupige. Na sio mimi tu, hata ingekuwa ni mtu mwingine namuelezea, asingeweza kukuamini kirahisi kuwa eti hiyo sababu ndio imefanya mtu akupige. Ila sawa, acha nikaongee naye.
Hapana, wewe acha tu. Mimi nimemsamehe. Nimemwachia Mungu na Mungu ndo atakaye nilipia.
Lakini ni lazima niikomeshe hii tabia ili isije kajirudia tena. Hivyo acha nikaongee naye.
Hapana, mimi hata sitaki kusababisha matatizo zaidi. Kwa sababu unaweza ukaenda kwa ukamuuliza akakujibu vibaya, ukampiga, ukazidi kusababisha matatizo kwenye familia. Ndio maana mimi nakwambia wewe muache tu. Mimi nimemsamehe.
Mchuchu, unafahamu kabisa kuwa mimi sio mkorofi na siwezi kugombana na mtu.
Kwa hiyo acha tu nikaongee naye. Mimi nataka niweke mambo sawa, ila siwezi kugombana naye. Hivyo acha niende.
Hapana Abdu, we muache tu. Unaweza ukaenda akakwambia maneno ya uongo, tukaja tukagombana wenyewe hapa, tukazidisha matatizo. We muache tu.
Hapana Mchuchu, hebu acha nikaongee naye. Nyie ni majirani, kila siku mnapishana, mnaishi pamoja, mnakutana hapo nje. Mwe mnapishana tu bila kuongea, wewe unahisi ni sawa? Nakuuliza wewe Mchuchu, unahisi ni sawa? Sasa kama sio sawa, acha nikaongee naye.
Jirani, mi sio chizi tu kwamba nitoke nikapigana na mtu bila sababu. Na pia mi mbona sio mgomvi? Ukiona nimegombana na mtu ujue kuna sababu. Kwa hiyo weka ongee vizuri tu na mwanamke wako akwambie sababu ni nini.
Jirani, mpaka unaniona mimi nimekuja kwako, ujue tayari nimeshaongea naye. Na ndio maana nimeona bora nije na kwako ili nisikize na upande wa pili. Kwa sababu siku zote wanasema msema mpweke ni mshindi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja nikusikilize na wewe ili nijue sababu ni nini na nijue tunaliweka vipi hili swala. Kwa sababu sisi ni majirani, tunakutana kila siku hapa. Sisi tukipata tatizo, wewe ndo mtu wa kwanza kusikia. Na hata wewe pia ukipata tatizo, sisi ndo wa kwanza kusikia. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunaishi kama hivi, hatusemeshani, tunaishi kwa uhasama. Na ndio maana nimekuja nisikilize tatizo ni nini na tujue tunalisolve vipi, kwa sababu hatuwezi kuishi kama hivi jirani.
Jirani, mi sio chizi kwamba nipigane na mtu tu bila sababu. Kwa hiyo weka ongee vizuri tu na mwanamke wako akwambie sababu ni nini.
Yeye ameniambia kuwa alimtuma Kasongo dukani, lakini wewe ukamkataza. Na mwisho wa siku yeye akalazimisha mtoto aende dukani, wewe ukainuka na kumpiga. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja nikusikilize na wewe, sababu ni nini jirani?
Jirani, mi nilikuwa nimekaa napiga story na Kasongo. Ghafla akatoka mwanamke wako na rundo la nguo. Kama sikosei ni nguo zako na za kwake. Alikuwa anamlazimisha mtoto afue. Hapo ndipo malumbano yalipoanza. Nikawa namwambia simpe mtoto mdogo nguo. Lile ni jukumu lake yeye, kwa sababu yule mtoto kuja kwake yeye ni nafuu kwake, mtoto ni mdogo na anatakiwa ajisomee. Hapo ndipo tulipokuwa hatuelewani. Ndipo akaanza kunitolea maneno ya kashfa. Ghafla akamshika mtoto masikio na kuanza kumvuta. Kiukweli jirani, hapo ndo niliposhindwa kuvumilia na nikajikuta naamka kwa hasira. Na hivyo ndivyo ilivyotokea.
Jirani, kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa?
Ndiyo.